Zaha alikuja mpaka United akiwa anaonyeshwa kwamba ni potential. United ya Sir Alex Ferguson aliyemwahidi wewe ni future kwa Uingereza, ambaye Uingereza akakosa nafasi akarejea Ivory Coast.
Sasa
Yani yeye na Pacome Zaha daraja lake huko Ivory Coast. Anaenda anaongea na maanisha timu moja.
daraja vipi kama Pacome anacheza anacheza Ivory Coast.
Timu moja. Yani hivi Rashford hawezi kuwa national team moja na mtu kama Faisal.
Mataifa yanategemea kaka. Inategemea umezaliwa wapi.
Narudia tena. Yani Faisal angekuwa na asili ya Uingereza. Yani sorry, amezaliwa ana asili ya Tanzania, kazaliwa Uingereza, si ndio?
Utajichanganya kaka. Utatoa boko.
No, easy kabisa. Ana asili ya Tanzania, amezaliwa Uingereza na kipaji alichonacho nakubaliana naye kwa level ya national team ya Uingereza mpaka wakupe uwezo wa kucheza timu ya wakubwa, kwa sababu hapa Tanzania tumewahi pata midfield ambaye alihudumu Newcastle sio vibaya kwa level ya kati, akaja mpaka Yanga.
Amezaliwa Uingereza.
Huyu mchezaji alicheza under 17 Uingereza na under 21, lakini alishindwa kuitwa timu ya wakubwa.
Kwani Justini, kesi ya mchezaji kama Wilfried Zaha ambayo inamzungumza.
Yes.
Wilfried Zaha, unajua kuna time ambayo alipata deal ya kwenda Borussia Dortmund.
Sawa.
Wilfried Zaha unajua kwa anatakiwa na Arsenal.
Sawa.
Unajua kama Zaha aliachana na wakala wake kwa sababu alikuwa anakwamisha deal zake nyingi.
Kabla hajaenda Crystal Palace.
Sawa.
Wakati yupo Crystal Palace.
Mpe nafasi.
Sawa, Wilfried Zaha amekuja kufanya maamuzi magumu ya kuondoka Crystal Palace na kwenda Gala.
Sawa. Ndio.
Kwa sababu alikuwa anataka kutoka apate mazingira ya timu ambao walau inacheza kwenye stage kama hizi.
Klabu bingwa. Sawa.
Ndio maana ile deal ya Dortmund ilivyokufa nafikiri kwa msimu ule, kuna time ilizungumzwa Arsenal, baadaye alivyoona ile management yake haielewi, akapiga chini.
Sawa. Sawa. Sawa, tukae hapo hapo.
Sawa. Kwa hiyo daraja Wilfried Zaha wote hapa tulikuwa sio kubwa, ni mchezaji ana kipaji kikubwa.
Kubwa. Safi.
Na wote hapa tulikuwa tunakaa anavyoenda kucheza labda United na Palace, mchezaji wa kwanza kumchambua alikuwa nani?
Ni yeye.
Walishafanya maajabu Etihad wale.
Sawa.
Si ndio? Crystal Palace kina Zaha wakiwa kwa hiyo sio wa kawaida.
Sasa tubaki hapo, tubaki na wewe Zaha. Sawa, tubaki na wewe Zaha.
Twende Icardi.
Oh, mchezaji mkubwa.
Twende Dries Mertens.
Yani angalia hao wote hawa unaowataja hawa kwenye timu zao hawajatoka kuja huku hapa, wamenunuliwa na madau, watu wamefika hapa kusema wameonekana na ubora. Ni wachezaji ambao baada ya kuonekana huku imeshindikana walichokitaka ndo wakaja huku. Yaani naomba tusimame.
Wewe una nini?
Mimi na timu ambayo ina thamani kubwa sana.
Sasa
Yaani wachezaji, nisikilize,
Thamani ya ubora.
sasa thamani na ubora tofauti.
yani nazungumzia thamani. Thamani ina vitu vingi. Kuna pesa, kuna ubora, kuna daraja ulilopo. Kwa sababu unazungumzia Scott McTominay, ni mchezaji ambaye yupo kwenye top 5 ya top scorers wa Euro qualifiers za 2024. Sawa, unapozungumzia Scott McTominay, hapa nimekutajia midfield wa kawaida kabisa United. Unapozungumzia Amrabat Sofyan, sawa, aliyepeleka Morocco kwa cheza nusu finali ya World Cup, aliyekuwa anasaidia beki yake kumkaba nani? Mbappe. Unazungumzia mtu kama Andre Onana, moja kati ya makipa bora kabisa UEFA Champions League iliyoisha. Umeelewa? Unazungumzia Diogo Dalot ambaye yupo Ureno ya kina Ronaldo na Bruno. Unapozungumzia Bruno ni mchezaji wa pekee.
Sasa Justini, mpira upo hivyo.
Ngoja basi nimalize. Nazungumzia.
Labda nikuulize swali. Sawa.
Ukimzungumzia Bruno, unazungumzia midfield ambaye ana assist nyingi UEFA tangu 2021.
Justini, mimi nikuchallenge. Sawa, Justini, mimi nikuchallenge.
Hey. Karibu.
Dries Mertens. Si ndio?
Alicheza vizuri sana Napoli.
Kizazi bora kabisa cha Napoli na Belgium.
Safi cha Belgium. Sawa.
Si ndio?
Shughuli imeisha.
Mauro Icardi.
Bora kabisa.
Wilfried Zaha.
Wote hao.
Hakim Ziyech.
Wote hao wamefeli huko walipotoka.
Hawa watu wakikushambulia unategemea nini?
Of course ni timu nzuri lakini wana uwezo mkubwa. Na sikiza mimi.
Kama umeshindwa kuwafunga, maana walikuzidi.
Hapa United, angalia, sikiliza basi, angalia. United ina mastreka wawili ambao sasa hivi wanabadilishana pale mbele. Ina Rasmus Højlund ambaye ameingia kwenye kikosi cha wachezaji 20 bora wenye kuonyesha kwamba ni potential duniani. Ambaye ni top scorer wa UEFA Champions League kwa goli 5 kwenye michezo mitatu tu ya awali. Sawa, anaingia sabu Anthony Martial ambaye alikuwa golden boy, dunia ilisema huyu dunia kusimama.
Hamna mchezaji, hatujasema mpaka sasa hivi.
Sasa hayo ni mafelio. Hayo nazungumzia wewe ni kufeli. Tunachozungumzia hapa ni zile promising ambazo tayari walizitoa. Una Garnacho ambaye tayari muda huu watu wanasema mara Messi, Ronaldo, Rooney, magoli lake la ajabu, dunia
Sasa Justin,
Kwa
imemzungumzia wiki nzima.
Justini, twende break, twende break. Mimi nakuacha na swali moja.
Tutarudi nalo ama?
Ndio tutarudi nalo. Ukichukua huyo Zaha, ukimchukua huyo Icardi, ukimchukua huyo Dries Mertens, si ndio?
Nifikiri nalo UB.
Ukimchukua Hakim Ziyech.
Yeah.
Result oriented.
Torreira, ngoja amegusa na Torreira, huyo alifeli Arsenal, tuendelee.
Experience na kila kitu. Na hao watoto wako wa pale juu.
Wakongo wamefanya vizuri na walikuwa tayari washaonyesha, lakini wakafeli huko walipotoka.
Kwa hiyo kuna eneo jana walikuwa wanakuzidi kulinganisha na watoto zako.
Experience of course.
Basi imeisha.
Kipenga Xtra. Kipenga Xtra.
We got the DJs. You're listening to Okay.